Says, in the beginning there was a Word, and the Word was God, and the Word was God. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day, every day. Toto Yesu, Toto Yesu, nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku, wa kila siku. If you're happy and you know, clap your hands. One, two. If you're happy and you know, clap your hands. One, two. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. One, two. If you're happy and you know, nod your head. Noddy, noddy. If you're happy and you know, nod your head. Noddy, noddy. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, nod your head. Noddy, noddy. If you're happy and you know, stamp it, stamp it. If you're happy and you know, stamp your feet. Stamp it, stamp it. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, stamp it, stamp it, stamp it. If you're happy and you know, shout hallelujah. Hallelujah. If you're happy and you know, shout hallelujah. Hallelujah. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, shout hallelujah. Hallelujah. Father Abraham, how many sons, how many sons of Father Abraham? I am one of them, and so are you. So let us, right and left and Father Abraham. How many sons, how many sons of Father Abraham? I am one of them, and so are you. So left and left and right and left and right and
Amen, amen, amen. If you want to pray,
If you want to pray, we put our hands together, we bow down our heads, we close our eyes, and then start to pray. Our Lord in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. But deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. May the grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life. We shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Bariki. Shangwe na
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. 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 Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Maishani mwetu atawale, kazini mwetu atawale, yeye ni mwema atawale, mwachie Yesu atawale. Yeye ni mwema atawale, ni wa baraka atawale, mwachie Yesu atawale, yeye ni mwema atawale Baba. Kazini mwako atawale, nyumbani mwako atawale, maono yako atawale, mwachie Yesu atawale. Bwana atawale, mwachie Yesu atawale, yeye ni mwema atawale, mwachie Bwana atawale. Anakupenda atawale, ananipenda atawale, yeye ni mwema atawale, mwachie Yesu atawale. Yeye ni mwema atawale, ni wa baraka atawale, ni wa baraka atawale, mwachie Yesu atawale. Shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Shangwe na Bolingo na ngana yawe, bolingo na suka te o. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka te o. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka te o. Bolingo na ngana Yawe, bolingo na suka te o. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka te o. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka te o. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bolingo na ngana Yawe, bolingo na suka te o. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka te o. Bolingo na ngana Yawe, bolingo na suka te o. Hallelujah, Bana petu. Twimba lelu, twimba tulomba luse bana petu. Twaitinde, twimba lelu kwa jina la Yesu. Twaitinde, twimba lelu kwa jina la Yesu. Ekelekele. Yaya we. Ekelekele. Yesu. Ekelekele. Anakupenda. Ekelekele. Ni mwaminifu. Ekelekele. Atenda mema. Ekelekele. Ni wa baraka. Ekelekele. Ni mwaminifu. Ekelekele. Atenda mema. Ekelekele. Ni wa pekee. Ekelekele. Ni mwaminifu. Ekelekele. Ni wa ajabu. Twimba lelu, twimba tulomba luse bana petu. Patia Yesu Kristo wema wako Bwana wa mabwana, tuko
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako
Bwana, Bwana wa mabwana, twahitaji kibali chako, twahitaji Roho wako, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko
mbele zako
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
twahitaji wema wako
twahitaji wema wako
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako
Bwana mbele zako Bwana wa mabwana,
Bwana Yesu, twahitaji wema wako
twahitaji wema wako
Bwana wa mabwana, twahitaji Roho wako, twahitaji kibali chako, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko
Bwana mbele zako
Bwana Yesu,
Bwana wa mabwana,
twahitaji wema wako Bwana wa Baba, tuko mbele zako
mbele zako Bwana wa mabwana,
Bwana Yesu, twahitaji
wema wako
Bwana Baba, tuko mbele zako
mbele zako
Bwana Yesu,
Bwana wa mabwana,
wewe
twahitaji wema wako
Bwana wa mabwana. Mwambie tu Bwana, nena na moyo wangu. Mwambie tu Bwana, nena na moyo wangu. Mwambie Bwana, nahitaji kuona mema yako, nahitaji kuona makuu yako. Mwambie Bwana, unikumbuke. Mwambie Bwana, bila wewe siwezi. Bwana Yesu, tuko hapa ni kwa ajili yako tu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana Yesu. Hakuna mfalme aliye kama wewe Bwana. Uyatendayo ni makuu na hakuna mwingine anayeweza kutenda. Tunakukaribisha katika mioyo yetu na hata katika ibada hii, na neno uliotuandalia Bwana Yesu likalete ukuzo, likalete mabadiliko na likalete ishara katika maisha yetu. Tunakupenda Bwana Yesu, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Asante sana. Karibu, karibu. May God bless you. May God bless you. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapate viti tuketi.
Tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ametufikisha. Tutaenda kwa andiko Yohana Mtakatifu 2, Yohana Mtakatifu 2:4. Ni andiko fupi. Nasema hivi: Yesu akamjibu, mama, usinisumbue, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Usiniambie cha kufanya, saa yangu bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo huu naimba, Who has the final say? Yehova. Unajua Yesu ndio suluhisho la mwisho. Wanadamu wanaweza kukuambia maneno, wamekuongea maneno, wamekutusi maneno, lakini Yesu anakuja kwa wakati wake. Wakati Yesu alikuwa amealikwa kwenye sherehe na watu wakafurahia vile vinywaji vilipokuwa pale na zikaisha, mama Yesu alienda kumkumbusha, kumwambia kwamba imeisha. Na Yesu alimjibu akamwambia, usinikumbushe la kufanya, saa yangu bado. Kwa hiyo mimi nakwambia usichoke, saa ya Yesu bado. Vumilia matusi, vumilia kufinyiliwa kwa hiyo hali ambayo uko nayo, lakini saa ya Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anamkumbusha, anamwambia wamenitusi ya kutosha, yeye anakujibu masaa yake bado, usinikumbushe cha kufanya. Najua kila mtu hapa anapitia changamoto tofauti, na mtu akikwambia changamoto yake, utaachana na yako, shughulike na yake kwanza. Kwa hivyo kabla utafuta ushauri, jishauri kwanza, sababu nitakushauri nitakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kuna watu wamekuongea mpaka ukasema haya, sasa nimechoka, siendi. Hapana, Yesu yupo. Mambo yakienda mabaya, Yesu yupo. Yeye ndio the game changer, anabadilisha mchezo. Wakati utafikiria kwamba umechoka au tumeshamuweza, Yesu anaingilia kati na anamaliza. Wakati mama yake Yesu alienda kumwambia kwamba imeisha, divai imeisha, alimjibu akimwambia usinikumbushe. Na yeye mama Yesu naye akarudi kwa wenye sherehe na akawaambia kwamba chochote atawaambia mlifuate. Kwa hivyo Yesu alipowaambia leteni mitungi za kutega, walifanya vile na zikajaa, na hata ilikuwa nzuri sana kuliko ile walikuwa wameitengeneza wenyewe. Kwa hivyo hadithi yako inaenda kubadilika na itakuwa inavutia kuliko ile ambayo ulikuwa unaona ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kuwa mzuri kuliko pale mwanzoni, na watashangaa, watajikuna. Wale walikuwa na nywele watakuwa na kipara kwa sababu ya kujikuna. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataanza kukona kwa sababu ya kufikiria jinsi umebadilika. Praise our living God. Watu wataanza kufikiria ni nini kimefanyika. Watakubandika majina kwa ufanisi wako, watakupa majina kwa kutembea kwako, watakupa majina kwa staili yako ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Watajua kweli umebarikiwa. Unajua mwenye amebarikiwa hata ujifiche aje inaonekana. Hebu tazama Petero wakati alimkana Yesu. Wewe ni mmojawapo wa waliokuwa na Yesu? Akasema hapana, mimi simfahamu. Akasonga kando. Na kutembea kwako kunafanana na Yesu. Mpaka akauliza, wewe msichana, ni nini mbaya na wewe? Mbona unanifuata kila saa?
Kwa hiyo kubarikiwa kwako, hata usipoambia watu watajua. Kufunguliwa kwako kwa minyororo ambayo umefungwa, ukifunguliwa tu, sio ati lazima minyororo ipige kelele ukifunguliwa, hapana. Watajua tu, watakuona ukitembea ukiwa huru. Kwa hivyo siku yako imefika, usichoke. Kuna game changer ambaye siku yake imefika. Yeye hachelewi wala hawahi. Muda wake ukifika anaamua. Bwana Yesu asifiwe. Jikaze kwa hiyo safari ambayo unaenda kila siku, matunda yapo. Kuna wengi huwa wanajifariji, wanasema kwamba mti ulio na matunda ndio unaopigwa mawe. Tukiwa watoto tukienda shule tukutana na maembe kwa barabara, tunaipiga mawe mpaka hata inakosa matawi ama majani yanadondoka yote, kwa sababu ni kutaka lile tunda liko pale juu. Lakini ukilipa huo mwembe ama huo mti muda mfupi, utapata tena umenawiri, iko na majani mpya na inapendeza, licha tuliipiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hayo mawe yakuje, na mawe haya yakikuja, usiokote ukitupa, yakusanye, utatumia kujenga. Praise our living God. Unapotupiwa maneno usiyakatae, yapokee. Itatumika kama msingi wa kujenga maisha yako. Wakati ule Yesu atakapokuja na kusema kwamba sasa wakati wangu umefika na huu ndio wakati unaofaa kwa maisha yako, hata watu wa kwenu watashangaa na watasema tulisema, tulisema tu, huyu akienda hivi ataingia huku. Wacha waseme, lakini nafsi yako nayo inasema nini? Wewe na nafsi yako inasema nini? Wanadamu tunaweza kusema kwamba umeenda njia mbaya, tunaweza kusengenya. Baada ya hiyo yote, ikifika saa 2 unapata taa, kila mtu amezima taa ya nyumba yake, amefunga mlango, amelala. Kumaanisha yale aliyokuwa akiongea mchana yamefika kikomo, atayakumbuka tena mengine kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna game changer ambaye anakuja kwa maisha yako na kubadilisha. Usimharakishe, sababu yeye hakumbushwi cha kufanya, anajua cha kufanya tayari kwa maisha yako. Ni vile tu wewe umekuwa goigoi, anajua akifanya mapema utaharibu, utaenda kuambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine ukiambia watu mipango zako zinaharibika. Jifunze kuwa msiri ili njia zako ziwe zinyooke. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kila mmoja anasikiza ile neno na anaenda kukaribisha Yesu kwa maisha yake. Na atakapomkaribisha Yesu kwa maisha yake, ambapo ndiyo harusi yako, Yesu anajua kile unachohitaji. Tayari anajua. Sababu ukimwalika rais hapa, akikuja hapa tu, akifika anajua hapa kunahitaji kitu fulani, anaanza kuzindua mradi wa hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapomwalika kwa roho yako siku ya leo, mruhusu akafanye kazi, mruhusu akaupeleleze moyo wako na auumbe upya, na watu watakuja kushangaa. Siku moja wewe ambaye unaogopa kusimama hapa na kuhubiri, siku itafika utasimama, hata mwenyewe utashangaa, ni mimi kweli? Bora umuombe Mungu na atakujibu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Praise our living God. Siku yake itakapofika, hata jirani watashangaa.
Unajua kuna nguo ukivaa, ukifika kwa barabara na ukutane na yule anakujua, nakwambia aki tafadhali, afadhali nimekutana na wewe. Nilikuwa naomba unisaidie na shilingi 200, sina hata pesa. Kisha umwambie sina hata pesa. Yaani venye umevaa hivi hauna hata pesa. Na amesahau kwamba hiyo nguo ulinunua miaka 5 zilizopita. Hauna pesa na umevaa hivi umeng'ara hivi. Haimaanishi kwamba anakujaribu. Inamaanisha kwamba Mungu ako tayari kutenda kazi kwa maisha yako. Utakuwa creditor, utakopesha watu. Usimkemee, umwambie wewe kwenda. Hapana, muongeleshe kwa njia ya hekima. Kulingana venye utamjibu, Mungu atajibu pia wewe maombi yako. Na kesho atakapokuja sasa utampa. Bwana Yesu asifiwe. Praise our living God. Nataka kumalizia. Siku moja kulikuwa na mkulima ambaye alikuwa analima kwenye chemichemi na kupanda mahindi, na kwenye chemichemi kunao tumbili ambao wanapenda kunyemelea mimea ikianza kunawiri ama ikianza kutoa yale mazao. Na mara kwa mara mkulima huyu alikuwa anapenda sana kuwafukuza wale tumbili ili wasije wakanyanyasa mimea zake. Siku moja mkulima akawa mgonjwa zaidi. Tumbili wakapata fununu kwamba mkulima ni mgonjwa. Walisherehekea kwenye msitu wakisema, basi yule anayetupiga mawe tukienda kukula ni mgonjwa. Bahati mbaya au bahati nzuri kwa tumbili, mkulima aliaga dunia. Wakasherehekea sana, yule anayetupiga mawe hayuko na sisi, tutakula vile tunataka. Wakati wa msimu wa kupanda ulipofika, tumbili hawakuona shamba lile likilimwa. Wakati wa kukula mimea ile hawakuona mimea ya kukula. Unapofurahia mwenzako akipatikana na shida, chunguza pia wewe, unaweza kuwa shida kubwa kuliko yeye. Mungu akubariki. Amen.
Patia huyo mhubiri makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Unless haujashika hiyo. Bwana asifiwe sana. It is just short and clear. Kuja nikwambie. Cindy, kuja. Chukua hiyo mic ya huyo, kuja nayo nikwambie. Bwana asifiwe sana. Wonderful. Pigia Cindy makofi mazuri. Wonderful. Simama hapo tu. Tunahubiri what? This verse is one of the greatest verse in the Bible. Imagine utasema. This verse is one of the greatest. My friend.
Sura hii ni mojawapo ya sura kuu katika Biblia.
Yes. Ila ambao napenda sana.
The one that you love so much.
It is very, very encouraging.
Inatia moyo sana.
And it is just about welcoming Jesus in your situation.
Na ni kuhusu tu kumkaribisha Yesu katika hali yako.
You know the problems we have, we Christians,
Unajua shida ambayo tuko nayo sisi kama Wakristo,
we want to do things on our own.
tunataka kufanya vitu kwa njia yetu.
So when things become so hard or they are destroyed,
Wakati mambo yanakuwa magumu au yanaharibika,
it's now when we want to call upon Jesus.
ndio tunataka kumuita Mungu.
That is foolishness of the highest level.
Huo ni ujinga wa hali ya juu.
If you want to succeed in life, don't you ever begin alone.
Ukitaka usianze peke yako,
Begin with Jesus.
anza na Yesu.
Even in marriages, don't begin alone.
Hata katika ndoa usianze peke yako,
And that is why kwa hii kanisa tumekataa mambo ya kununuliwa tu chips kwa barabara na unaoleka. Bwana asifiwe sana. Begin with Jesus.
anza na Yesu.
You know, this was the first miracle that Jesus did.
Unajua huu ni muujiza wa kwanza ambao Yesu aliufanya.
The first miracle that Jesus did.
Muujiza wa kwanza ambao Yesu aliufanya.
And you know, somebody worked out to give a chance for that miracle to happen.
Na unajua mtu alifanya kazi kumpatia nafasi ili muujiza utendeke.
Atende mambo haya. So, they called Jesus in their wedding.
Kwa hivyo walimuita Yesu katika harusi yao.
These people who are wedding, they had knowledge.
Watu hawa ambao walikuwa wanafunga ndoa walikuwa na hekima,
And they knew when they begin alone, maybe things will not work well.
na walijua wakianza peke yao mambo hayataenda vizuri.
But remember, Jesus had not done any other miracle.
Lakini kumbuka Yesu alikuwa hajafanya muujiza wowote.
So I don't know how they got that revelation to call him to come.
Kwa hivyo hajui walipata wapi huo ufunuo kumuita Yesu aje.
The problem we are having as Christians today,
Shida tulio nayo kama Wakristo siku
we want to see the miracle is when we welcome the very Jesus in our lives.
tunataka tuone muujiza kwanza ndiposa tumkaribishe Yesu katika maisha yetu.
It will not work.
Haitafanya kazi.
It begins by inviting him in our lives
Inaanza na kumkaribisha katika maisha yetu,
so that he can now begin working out whatever we want in our lives.
ndiposa aanze kufanya yale ambayo tunatarajia katika maisha yetu.
Therefore, invited him in their wedding.
Kwa hivyo walimkaribisha katika harusi yao.
They were so wise.
Walikuwa na hekima.
Become wise today and invite Jesus in everything you do.
Kuwa na hekima kuanzia leo, na umkaribishe Yesu katika kila jambo unalofanya.
You will have a reason to thank God at the end of the day.
Utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu mwisho wa siku.
Now, Jesus was there, just like other members,
Yesu alikuwa pale kama watu wengine,
just like other guests that were invited in the wedding, seated there.
kama wageni wengine waliokuwa wamealikwa katika harusi, wameketi.
I can see him drinking some water
Mnamwona akinywa maji
because he was in this body.
kwa maana alikuwa kimwili.
So he could just do anything that any human being else can just do.
Kwa hivyo angefanya kile ambacho kila mtu alikuwa anafanya.
So he was there seated.
Alikuwa pale ameketi.
Biblia inasema divai yao ikaisha.
The Bible says their wine was over.
Yes, divai yao ikaisha.
Their wine was over.
So mama alijua ya kwamba kuna muujiza.
His mother knew that there was a miracle.
So immediately he discovered that he went to his mother went to Jesus
Mamake Yesu alimwendea Yesu akamwambia, mwanangu, wajua nini?
and they told Jesus, my son, you know what? You know what?
Wajua nini?
Their wine is over.
Divai yao imeisha.
And look, there are still some other guests even coming in.
Na tazama, bado kuna wageni wengine wanakuja.
What are they going to do?
Watafanya nini?
Can you do something?
Waweza tenda jambo?
Now, my Bible is Amplified Bible.
Biblia yangu Amplified
My Bible is an Amplified Bible. It says this.
inasema hivi,
And Jesus said unto her,
na Yesu akamwambia,
dear woman,
mpendwa mwanamke, mwanamke mpendwa,
powerful. Piga makofi mazuri. This is so, so good. I like that. Hey, dear woman,
mwanamke mpendwa,
what is that to you and to me?
ni nini hiyo kwako na kwangu?
My time to act and to be revealed has not yet come.
Wakati wangu wa kutenda na kudhihirika bado haujafika.
Hey, my time to act and to be revealed to these people is not yet come.
Wakati wangu wa kutenda na kudhihirika kwa watu hawa haujafika.
The reason why people are backsliding and going back doing normal things,
Sababu kuu ambayo watu wanarudi nyuma na
they are not waiting for the time of God to act.
hawangoji wakati wa Mungu kutenda.
We are so quick to quit because we want things to happen quickly the way we want.
Tuko haraka kwa kutenda kwa sababu tunataka mambo yatendeke kwa haraka.
Remember, Jesus is not acting because things are worse in your life.
Kumbuka, Mungu hatendi kwa sababu Jambo halitendeki katika maisha.
Jesus is not going to run because you are dying.
Yesu haendi kukimbia kwa sababu unakufa.
Jesus is not going to run because you are wedding.
Yesu haendi kukimbia kwa sababu unafunga ndoa.
The Bible says he works in accordance to his plans.
Biblia inasema anatenda kulingana na mipangilio yake.
So his time was not yet.
Kwa hivyo wakati wake ulikuwa hujafika.
So the mother told him they have no wine.
Mamake akamwambia hawana divai.
He told the mother, leave me alone
Akamwambia mamake niache,
because my time is not yet.
kwa sababu wakati wangu haujafika, niache.
Leave me alone. So the mother left Jesus and he went to the disciples.
Mamake akamwacha, akawaendea wanafunzi wake, akawaambia
And he told the disciples, whatever my son tells you to do,
chochote ambacho mwanangu atawaambia mfanye, tendeni.
do it. Now I have to give you a revelation there.
Nataka kuwapa dhihirisho pale.
A revelation, ufunuo. I want to give you a revelation.
Nataka kuwapa ufunuo na tumalizie pale.
And we end there. Listen.
Sikiza.
Jesus told the mother,
Yesu akamwambia mamake,
I have nothing to do with you right now
sina lolote la kufanya na wewe,
because my time is not yet.
kwa maana wakati wangu haujafika.
So the mother went back to the disciples and they told them, whatever this person tells you to do,
Kwa hivyo mamake akawaendea wanafunzi akawaambia, lolote atakalowaambia mfanye,
that one, just do it.
tendeni hilo hilo,
No matter what. Without asking questions.
bila kuuliza swali, fanyeni.
Just do it. That was the secret.
Hiyo ndio ilikuwa siri,
Now this is the revelation you need to know.
na hii ndio ufunuo inafaa ujue.
Whatever God tells you to do in his word,
Lolote ambalo Mungu atakwambia utende katika neno lake, fanya bila swali,
do it without questions. Because you are not the one who wrote this Bible.
kwa maana si wewe uliandika hiyo Biblia,
It is not Pastor Simiyu who wrote this Bible.
si mtumishi Simiyu aliandika.
There is nowhere in this Bible written by Pastor Simiyu Benjamin.
Hakuna mahali popote katika hiyo Biblia ambapo pameandikwa na mtumishi Simiyu Benjamin.
When you look into your Bible, there is nowhere written by Pastor Simiyu Benjamin.
Ukiangalia popote katika ile Biblia hakuna mahali ambapo
You'll never see where it's written Jesus Fellowship Church Bible.
hautaona popote pameandikwa Jesus Fellowship.
If you see such a Bible written Jesus Fellowship Church Bible, throw it away. That one is coming from the devil worshippers.
Ukiona Biblia kama ile itupe mbali, imeandikwa na devil worshippers.
If you see a Bible written by Benjamin Simiyu, throw it away. That one is for devil worshippers, not the right Bible for God.
Ukiona Biblia imeandikwa na Pastor Benjamin Simiyu, itupe, hiyo si ya Mungu.
Are you hearing what I'm saying?
Unanisikiza?
So the mother told the disciples, whatever he tells you, do that one.
Kwa hivyo mamake akamwambia, lolote atakalowaambia fanyeni, tendeni, tendeni,
Do that one. Do that one. No matter how it is, just do it.
haijalishi iliyo ngumu, fanyeni.
And I remember, she's telling the people who haven't experienced any miracle from Jesus.
Nakumbuka naambia watu ambao
Hawana ujuzi.
hawana ujuzi wowote
Hawana experience. Sema hawana experience.
hawana experience.
Wonderful. Praise Jesus.
Bwana Yesu
He's telling people that has no experience with Jesus.
anawaambia watu ambao hawana ujuzi wowote na Yesu,
They don't know what Jesus will do.
hawajui Yesu atatenda nini.
Now, when you want to succeed,
Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufanikiwa na ukitaka kusonga kiwango kingine,
when you want to succeed, and when you want to move to the next level, and when you want these miracles to begin working in your life,
na ukitaka miujiza ianze kutendeka katika maisha yako, tii Biblia,
obey this word. Just obey this word.
tii,
Just obey this.
tii.
Your miracles are here.
Muujiza wako uko pale.
Your miracles are not in America.
Muujiza wako hauko ng'ambo, uko pale, uko pale.
It is here. It is here. Obey this.
Tii,
Do what this Bible says.
tenda lile ambalo Biblia inasema.
And that is why I normally tell you, write down these scriptures.
Na ndio maana nawaambia muandike chini.
When you go back home, do some references.
Ukienda nyumbani
When you find a scripture that is not here and Pastor Simiyu has just read it here, please don't do that.
usitende.
But when you find it in your Bible,
Na ukipata katika Biblia yako tenda,
do that. Because you are the person who needs a miracle.
kwa maana ni wewe ambaye unahitaji muujiza.
Remember, there is nothing you are assisting God.
Kumbuka, hakuna kitu unamsaidia Mungu.
God don't need your assistance.
Mungu Mungu hahitaji msaada wako.
You don't need to help him do his work.
Hauhitaji kumsaidia kutenda kazi yake.
What we are doing here?
Kile tunachofanya hapa,
We are doing what we are doing so that he can bless us.
tunafanya kile tunafanya ili akaweze kutubariki.
But we are not assisting him to do his work.
Lakini hatumsaidii kutenda kazi yake.
So when you are here thinking you are assisting God to do his work, you are lost.
Kwa hivyo ukiwa hapa ukidhani unamsaidia Mungu kutenda kazi yake, umepotea.
You cannot help God.
Hauwezi kumsaidia Mungu.
You never helped him to create the world.
Hukumsaidia kuumba ulimwengu.
You never helped him to create yourself.
Hukumsaidia kukuumba.
You never helped him to make yourself beauty as you are. You cannot help God to do anything.
Huwezi kumsaidia Mungu kutenda chochote.
So all things that we are doing here, everything that we are doing here,
Kile yote tunayofanya hapa,
it is just meant to bless our own lives.
tunafanya ili tukaweze kubarikiwa.
So the mother told the disciples,
Kwa hivyo mamake akawaambia wanafunzi,
whatever this person tells you,
lolote atakalowaambia tendeni, kwa maana miujiza yenu iko pale.
do it, because your blessings are there. Sasa maandiko inasema kulikuwa na mitungi zingine. Unajua kuna miujiza ingine huwa inajiunda peke yake.
There are some miracles
That happen by themselves.
that happen by themselves.
Mitungi zilikuwa pale. Sasa akawaambia, jaza hiyo mitungi maji.
And he told them to fill the
Mitungi inaitwa aje?
cans.
Pots.
Jerrycans.
Cans. Jaza hiyo mitungi maji.
Fill the jerrycans
With water.
with water.
Wakaenda wakachota maji. Unajua uzuri wao hawakuwa na shida ya kanisa, watu wanauliza maswali.
The problem in the church, we ask many questions.
Hata wewe ungekuwa hapo ungeanza maswali, tunajaza ya nini?
And if you could be there, could have asked some questions. Why are we filling them?
Hiyo ndio sababu ubarikiwi.
That's the reason as to why you are not being blessed.
The father told them, whatever he tells you to do, do it.
Mamake akawaambia, lolote atakalowaambia tendeni.
And I'm telling you, whatever the Bible instructs you to do,
Na anawaambieni lolote Biblia inasema tenda.
do it. Sasa shida yako unaenda kuuliza, kwani tunachota hii maji yote kujaza hii mitungi ya nini?
The problem, we ask, why are we filling this?
Kwani nani ataenda kunywa hii maji?
Who is going to drink the water?
Na watu wote wamekuja harusi wako safi, nani anaenda kuoga?
And all the people that have come to the wedding are,
Kwa nini mnatuchosha chosha na kwenda kuleta leta maji ya kufanya nini?
why are you tiring us to go and fill and bring water?
Hiyo ndio vitu inafanya huwezi barikiwa, maswali mengi hayana sababu.
That's the reason as to why we are not being blessed.
Unaelewa sasa?
Do you understand?
So walipoenda wakachota zile maji zikajaa.
When they filled the cans with water,
Now Jesus told them something that looked very funny.
Yesu akawaambia jambo ambalo lilikuwa linakaa la kushangaza.
Take some to the master of ceremony.
Mpelekeni mkuu wa sherehe.
And the master of ceremony did not know what has happened.
Na mkuu wa sherehe hakujua lile ambalo lilikuwa limetendeka.
Imagine Jesus did not even pray for the waters. Have you read anywhere where Jesus prayed to the waters? I now change this water to become wine. Ushawahi nasoma hiyo?
No.
Na hii tabia ya kusema lazima uende uombewe mpaka uanguke chini, urukaruke ndio upone itoka wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu hawaaminingi ati mpaka aende aombewe mpaka aanguke chini ya ndiye amepona. Na tena anaondoka hapa anarudi nyumbani mapepo zake tu hajapona. Hata zimeongezeka.
Majority.
Whatever he tells you to do, do it.
Atakalowaambia mfanye, tendeni.
So they went and drew water.
Wakaenda wakaleta maji.
And they told them, now take,
Akawaambia chukueni,
send it to the master of the ceremony.
mpelekeni mkuu wa sherehe.
Master of ceremony never knew what has happened.
Mkuu wa sherehe hakujua lile ambalo
And I never knew where the waters was coming from.
na hakujua maji yalikuwa yametoka wapi.
And I don't know what happened.
Na hajui
Because I'm telling you, miracles happen by themselves.
miujiza inatendeka.
Immediately he was given the waters,
Alipopewa maji
yeye akafungua maji na akaanza kunywa.
akafungua akaanza,
So akikuja, what has happened?
nini kimefanyika?
Kwani hii wine nzuri mlikuwa mmeficha wapi mpaka wageni wakuu wanaanza kuondoka ndio mnaleta? Sasa kama ni ungejibu ni hata Mwenye ambaye amemletea maji mwenyewe anashangaa, si mimi nimeleta maji, what are you saying?
Nasema nini?
That is how miracles begin to work.
Hivyo ndio miujiza huanza kutendeka.
It just begins by obedience.
Inaanza na kutii.
Just obey what God is saying.
Tii lile ambalo Mungu anasema.
You will just see miracles happening.
Utaona miujiza ikitendeka.
Lakini ukiwa mgumu,
If you are hard to do.
kuna mtu alikuwa ameanza kuimba wimbo ya ajabu hapa. Alikuwa nani? Alikuwa anaimba wimbo ati kazi ya Mungu ifanye kwa moyo usipembeleze. Nani alikuwa anaimba hiyo wimbo? Kuna mtu alikuwa ameanza kuimba hiyo wimbo. Alikuwa nani? Wewe. Hiyo wimbo imbe tena Sunday.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unajua kuna wengine mpaka aende aimbiwe kawimbo ndio afanye. Pembelezi kama kanisa zingine za dini. Hata sadaka, toa ndugu, toa dada ulicho nacho wewe. Bwana anakuona mpaka roho. Sasa mpaka ukisikia anakuona mpaka rohoni mwako sasa ndio. Bwana asifiwe sana. Wewe kama unataka zaidi hautabarikiwa. Unakupembeleza mpaka wakuze karoho. Waimbe kawimbo kaingie kwanza ndio ai. Bwana asifiwe sana. Anaona mpaka mfukoni mwako. Bwana asifiwe sana. Wacha za hiyo. Hiyo itakunyima baraka. So act as a man of God.
Tenda kama mtu wa Mungu.
Act as a woman of God.
Tenda kama mtu wa Mungu.
Amemaliza na fumbo ingine ya ajabu. Tumbili. Hiyo ni nzuri. My brother. Unajua tumbili walikuwa wanakula vitu ya bure na hawajui vimeharibika. Mlisikia hiyo? Na mwenye alikuwa anawafukuza amefanya kazi, hawakumjali na hawakumtaka. So waliposikia amegonjeka, wakafurahi kabisa, sasa hakuna mtu atafukuza sisi, tutakula. Lakini at the end of the day walipata hiyo mimea. Si walianza kuomba afufuke, apande hiyo mahindi waende wakule. Na angefufuka. Unajua inamaanisha nini kwa maisha yako? Unajua inamaanisha nini? Kuna saying moja niliweka kwa wall nyuma kidogo, nimekumbuka nairudisha tena jioni ya leo. When you are sitting under the shade of a tree,
Unapokuwa umeketi chini ya kivuli cha mti,
don't forget that there is a person who planted that tree long time ago.
usisahau ya kwamba kuna mtu aliyeupanda ule mti kitambo.
Unaona hata hii shade tuko nayo hapa. Unafikiri ilitoka mbinguni kaingia hapa pap, sasa tumekaa. Si kuna mtu alikuja akajenga akaweka mabati. Bwana asifiwe sana. Na usipoona hiyo muujiza na hiyo baraka ambayo tayari Mungu ashatenda maishani mwako, hatatenda ya pili, sababu wewe ni kipofu. Sasa hauoni ile ambayo amekutendea, upewe ingine ya kufanya. So you need to thank God kwa ile ya kwanza. Watu wa Mungu, God is ready to bless us even today.
Mungu yuko tayari kutubariki hata leo.
He is ready to bless us even today.
Yuko tayari kutubariki hata leo.
But it depends on how you believe these things.
Inategemea na jinsi unavyoamini mambo haya.
And it also depends on how you act on it.
Inategemea jinsi utakavyotenda.
Just stand on your two feet. We want to pray.
Simama kwa miguu yako tunataka.
It depends on how you. Na ndio sababu niliwaambia katikati yetu hapa, peana tu muda kidogo, utakuta watu wengine wameenda mbali sana, mpaka hata utashangaa, na mimi mbona Mungu, wewe umejaa manunguniko, umejaa mambo mingi, acting ni kidogo sana. You know people who talk much, they don't act. Acting yao inaishianga kwa maneno. Niongeze hiyo sauti ya hiyo wimbo, ni very powerful. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu ni asante. Unaweza yote, mfalme wa wafalme. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani Jehova,
Nani kama wewe?
atendaye mema kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
atendaye mema kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
wa upendo kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
atendaye mema kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Ndipo twasema
Hakuna kama wewe.
kuna kama wewe, ndio twasema
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
ndipo twasema
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe,
Bwana wa mabwana,
ndipo twasema
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
ndipo twasema
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
ndipo twasema
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana,
Kuna vitu ulianza tu peke yako na hata vinakusumbua. Hata hii wakati tunahubiri hii neno unashangaa sana, unajiuliza, na mimi naweza fanya nini? You began alone. You never invited Jesus. So as the moment as we speak, things are not right with you. We can help you in prayers. Kuja tu. You know very well, there is something you began alone. But today, it is not working the way you want it. Kuja tu. We will help you. Na pia kuna wengine ambao wanataka kuanza biashara, ndoa na mambo mengine. You want to begin. Umekuwa na hizo mipango, njoo tu. Don't begin alone. Hii neno ikikuja inakuja na sababu. When you begin alone unaleta aibu maishani mwako na hasara. Mungu akutangulie. Mungu akutangulie. Chochote unataka kufanya, begin with God. Ndipo twasema kama wewe Bwana,
hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana,
ndipo twasema
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
ndipo twasema
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
ndipo twasema
hakuna kama wewe.
Bwana Yesu we, hakuna kama wewe Bwana,
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu we,
Bwana wa mabwana,
ndipo twasema tena
hakuna kama wewe.
Bwana Yesu.
Bwana wa mabwana.
Mwambie tu Bwana, nipe mwanzo mpya. Mwambie tu Bwana, nipe mwanzo mpya. Natamani kufanya jambo hili, nipe mwanzo mpya. Neema yako iwe pamoja nami, ukaniongoze, nikayaone mema yako na nikaone makuu yako. Sema tu na Mungu, taja hilo jambo unataka Mungu aingie kati. Taja mbele za Mungu, taja hiyo jambo unataka Mungu aingilie, taja mbele za Mungu. Bwana Yesu, nasema asante. Hawa ni watoto wako Baba. Wengine walianza peke yao, mambo haijaenda vizuri. Naomba wasamehe na wape kibali, wape mwanzo mpya. Wengine wanataka kuanza businesses, wengine ni masomo, wengine ni ndoa. Bwana Yesu, ingilia kati, maana pamoja na wewe tutakuwa na ushuhuda na tutakuwa na ushindi, hatutakuwa na aibu, kwa maana ulichokianzisha Bwana Mungu wa majeshi kiko na mwisho mzuri na baraka iliyo nzuri. Ninakushukuru kwa sababu wapendwa hawa hawataaibika. Bwana Yesu, wakumbuke na uwatende mema.
Bwana na akukumbuke na akupe mwanzo mwema, umejaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akukumbuke na akupe mwanzo mwema uliojaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akukumbuke, akupe mwanzo mzuri uliojaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akukumbuke na akupe mwanzo mzuri uliojaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana Mungu akukumbuke na akupe mwanzo mzuri uliojaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana Mungu akukumbuke, akupe mwanzo mzuri uliojaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana Mungu akukumbuke na akupe mwanzo mzuri uliojaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana Mungu akukumbuke na akupe mwanzo mzuri uliojaa baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nabariki watoto wako na nabariki kanisa lote kwa jumla. Ingilia kati na ukatende mema maishani mwao, kusikuweko hata mmoja atakayeaibika. Libarikiwe jina lako, maana imetendeka. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Naomba tuketi.